Kulikuwa na kijiji kimoja kizuri mno kilichozungukwa na milima na mito yenye maji safi. Katika kijiji hicho aliishi kijana mmoja aitwaye Jumanne. Jumanne alikuwa ni mnyenyekevu, lakini pia alikuwa ni mchapakazi na mwenye ndoto kubwa ya kuwa na familia iliyotawaliwa na furaha ndani yake. Siku moja alipokuwa akichota maji mtoni, macho yake yalikutana na msichana mzuri mwenye tabasamu la kupendeza na kuvutia machoni mwake. Jina lake aliitwa Mwanaisha, binti mfanyabiashara tajiri kijijini. Jumanne alihisi moyo wake unadundadunda na kukuna kukimbia kwa kasi. Aisha pia alimtazama kwa jicho la upendo, lakini walijua kuwa mapenzi yao yangekumbwa na changamoto. Baba yake Aisha alimtaka binti yake aolewe na mtu tajiri ambaye wangefanana na kuendana kutokana na hadhi yao ya utajiri, lakini Aisha alitaka mapenzi ya kweli tu. Jumanne hakutaka tamaa, alifanya kazi kwa bidii, akalima shamba lake kwa juhudi sana, na baada ya muda alianza kupata mafanikio makubwa. Ilipofika siku moja alipokuwa akiuza mazao yake moja katika soko hapo kijijini, alipata nafasi ya kuzungumza na babake Mwanaisha. Kwa unyenyekevu alieleza nia yake ya dhati ya kumwoa binti yake. Baba yake Mwanaisha aliona juhudi za Juma na moyo wake safi ambao ameuonyesha kwa unyenyekevu. Alikubali kumpa Aisha, ila kwa sharti moja tu: Jumanne amthibitishie kuwa anaweza kumtunza binti yake. Kwa bidii na mapenzi makubwa kabisa, Jumanne alitimiza sharti hilo. Harusi yao ilikuwa harusi moja kali sana na ambayo ilikuwa ya historia kubwa sana kijijini. Kila mmoja alisherehekea upendo wao wa kweli, wakaanza maisha yao pamoja kwa furaha na upendo. Ulithibitisha kuwa mapenzi ya kweli hushindwa vikwazo vyote. Angusha komenti yako hapo chini. Je, mapenzi yanaweza kuzuiliwa na pesa? Na je, ni halali kwa mzazi kuweza kumchagulia mpenzi mwanaye? Mimi naitwa Chris John, msimuliaji msonoaji kutoka Chris Media 24.